Amen.
Haleluya.
Amina kubwa. Mchapie Yesu makofi ya nguvu zaidi.
Hivi namaanisha hivi, kila mmoja aliyewahi kuumizwa, ndio maana hata leo ana kumbukumbu sahihi.
Yes. Amina kubwa. Yes. Kabisa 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 Bwana.
Mimi nisingekuwa nimeumizwa na kumbukumbu ikabaki nisingemtumikia Mungu, kwa sababu kama Mungu alinipiga pigo fulani alafu mimi nikasahau.
Hapo. Yes. Aha. Hapo.
Tumeumbiwa kufanyeje? Kusahau.
Ndiyo Bwana.
Nikasahau, ina maana hata leo ningefanya ujinga kwa sababu nimesahau wapi Mungu aliponitoa.
Yes.
Kuna mtu kama inaingia akilini?
Kabisa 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 Bwana.
Hata wewe, na ndio maana hata leo kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kuna wakati
Ndio. Amina. Aha. Yes.
panatakiwa kwamba umkumbushe mwenzi wako unachokifanya hebu kisiwe kama cha mwaka ule, kwa sababu kumbukumbu ipo.
Hapo. Hapo hapo hapo.
Hata unapoingia kwenye mahusiano ya kawaida, kwa wale ambao hawapo kwenye mahusiano wanatafuta wachumba.
Wewe hapo.
Haleluya! Sikusemi wewe mtumishi Maritini.
Panachangamka hivi.
Amina.
Amina kubwa.
Maana mtumishi Maritini kanikata jicho kweli kweli. Haleluya!
Amina.
Namaanisha hivi, kwa wewe ambaye hata uko kwenye mahusiano, najua ushaumizwa kabla, ina maana ndo unapata fahamu, mimi nishaumizwa sana, naomba uniahidi.
Ndio. Hapo sasa.
Wengine wanasema unaniahidi nini?
Hapo sasa.
Amina. Unaniahidi nini kwamba hutaniumiza?
Wewe.
Nipe kitambulisho chako cha NIDA ili niamini.
Ah, wewe.
Unaelewa vizuri?
Amina kubwa.
Lakini usingekuwa umeumizwa, ina maana ungeingia mazima mazima ukijua tu wewe tunasikia mtu anaolewa na maisha yanaendelea,
Kabisa. Kibosi.
kumbe haiko hivyo.
Kabisa.
Ila unapokuwa umeumizwa ndio kumbukumbu huwa zinakuja.
Amina kubwa.
Neno la Mungu linasema hivi leo, mwambie mwenzio leo, jeraha lililokusumbua kwa miaka nyingi leo lazima liponye.
Yes. Leo. Ndio Bwana. Amina kubwa. Leo. Yes.
Kutokusahau ndo kunatupa sisi pawa ya kuongea.
Amina kubwa.
Kutokusahau, na ndio maana ingekuwa ni kusahau, hata wenzetu sasa hivi wapo kwenye mfungo, wasingekuwa wanaonyesha ile picha mara kwa mara.
Yes. Hapo hapo hapo.
Ukikuta kwenye nyumba fulani, utakuta zile picha zinajirudia rudia, alivyokufa, alivyofanya hivi.
Wewe hapo sasa.
Ina maana watu wawe na kumbukumbu.
Amina.
Ukiona wewe ushawahi kufanyiwa tukio alafu kumbukumbu zikapotea, eti umejifanya mlokole, mimi nishasahau kabisa, ujue kichwa maji wewe. Unaelewa vizuri?
Amina kubwa.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Eti fimbo ni moja tu, lakini wewe si ushaokoka, vitu vingine vya kusamea.
Hapo. Wewe
Nikisamea na nikasahau, yawezekana nikaingia kwenye mfumo tena ule ule wa mwaka jana.
ndio. Kabisa Bwana Yesu. Ongeza makofi kama unaponyeka hivi kidogo kidogo.
Leo
Yes.
naomba ninukuu, siwakatalia ambao umeumbiwa na kusahau, sahau kabisa,
Ndio. Fute pai.
lakini ukiona unasahau, ina maana wewe ni kichwa boksi, kwa sababu hata Mungu akikutendea hapa jambo akakuponya, bado utasahau.
Hapo sasa, hapo sasa. Ndio.
Si umeumbiwa kusahau Bwana?
Hapo, hapo, hapo.
Kuna dhamira gani itakao kushtaki moyoni mwako? Kuna kitu gani kitakacho kushtaki kwamba ulienda kwa mtumishi akakuombea, akapiga magoti, ukatolewa pepo, ile pepo likaondoka?
Hapo. Ndio. Yes. Yes.
Lazima niwe na kumbukumbu ya kwenda kumshukuru.
Aha. Amina kubwa, ongeza makofi, ongeza makofi.
Eti lakini ukitoka wanadamu tumeombewa kusahau jamani, maana yake hufai kabisa hata kuwa kwenye ulimwengu.
Kabisa kabisa. Yes, yes.
Mwanadamu yoyote aliyeumbiwa kusahau,
Oh.
maana yake
Yes.
ni mtu ambaye hajitambui kwanza. Na ndio maana huwa kuna watu, kuna kitu kwamba hivi unakuta mtu anaambiwa usimwite hata mtoto wako mbwa wewe, kwa sababu mbwa huwa hajitambui wakati mwingine.
Hapo, hapo, hapo.
Pale pale unapomfukuza kama kuna kitu lazima arudi, pale pale unapomfukuza atarudi.
Anarudi.
Lakini kwa mtu mwenye kukumbuka, utakapopita mahali ukachomwa mwiba, bado kesho ukapita pale pale, anakuona wewe kidogo zimemeguka.
Yes. Yes. Oh.
Mwenzio zitakuwa zimemeguka.
Zimemeguka. Yeyo.
Yaani wewe pale pale ulipoenda kuazima chakula siku hiyo mkalisha familia nzima.
Hapo sasa.
Kesho tena mama Masalo, naomba tena.
Halijakopa.
Kwamba yaani huna hata kumbukumbu.
Yes.
Kisa jamani, sisi walokole tumeumbiwa kusahau jamani.
Wewe.
Kusahau mpaka uliwekewa diribu za maji umesahau.
Wewe. Hilo. Samai.
Mimi kibinafsi mtu akinitendea mabaya huwa nafuta, lakini sisahau.
Yes. Hapo sasa. Hapo sasa. Hapo sasa. Hapo sasa. Hapo sasa. Hapo sasa.
Kuna watu wanaweza wakafikiria sasa, baba mbona? Jamani, watumishi wa Mungu ndio wamepewa, sio kutuambia msahau.
Hapo.
Watumishi wa Mungu wamepewa. Najua kidogo mimi mtumishi wa tofauti.
Kabisa kabisa baba.
Mtu kama hajanielewa hawezi kunielewa sasa. Na ndio maana hata Yesu alipokuwa anahubiri, watu walitumia kazi kubwa sana kumuelewa.
Ndio. Kabisa.
Walitumia kazi kubwa kufanyaje?
Kumuelewa.
Aliyekuja kichwa kichwa hakumuelewa, ila kwa yule aliyekuja kiroho alimuelewa.
Kabisa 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 kabisa. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Yes. Yes.
Na ndio maana mimi nina kumbukumbu ya watu wote walionifanyia mabaya, walionitendea mazuri, kumbukumbu ninazo.
Yes. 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 Amina. Amina.
Hata nilipofika hapa Gairo, walionipokea na walioendelea kunipokea, kumbukumbu ninazo.
Ongeza makofi.
Walionifanyia mabaya, kumbukumbu
Ninazo.
isipokuwa neno hili usilipize kisasi.
Aha. Ndio.
Lakini wewe, Biblia inasema bado, yaani nipo tofauti kidogo.
Yes.
Biblia inasema kisasi ni cha Bwana.
Hapo.
Je, Bwana atalipiza bila wewe kumwambia? Kuna mtu ananielewa vizuri?
Kabisa Bwana Yesu.
Yaani hivi mfano tu, sema mfano, na wanyang'anya hapo kabega hapo sasa hivi watoto.
Mfano. Yes.
Hivi mfano mzuri,
Yes.
kuna mtu alidhulumiwa pesa, mfano hata laki ngapi, au tuchukulie
Yes. Yes. Yes.
tulishindwa wapi? Kwa mfano ulidhulumiwa
Ndio.
200,000 na yule baba aliyekudhulumu ukamfahamu, lakini ukuongea lolote, ikaja ikatokea tu katika hali ya kawaida, akapata ajali amekufa.
Amina. Hapo. Yes.
Kwani utajua Mungu ndo amekujibu maombi yako?
Hapo. Hapo.
Hapana, kwa sababu hukutoa hoja.
Ndio.
Inawezekana kuna mtu mwingine, niliwaambia juzi kwamba hivi siku ile namkata makofi yule baba yule juzi, yule baba, wale waliokuja wakasema hivi, huyu ndo mtindo wake, alishazoea.
Ndio. Yes. Pale. Nondo. Yes.
Hata kwetu unapoona mimi ameniazima jembe, amemwaka mmoja si na miezi mingapi.
Matungulu. Moja. Ndio.
Sasa mtumishi alisema hivi, au tukalichukua sasa hivi.
Mikaeli alikuwepo.
Unaelewa vizuri?
Amina.
Nikasema hivi, na wengi wakaja wao wakisema watu kama hao huwa ni wachawi.
Yes.
Nikasema nini?
Wana mabuyu.
Yaani ndio wananitia hasira. Haya, fanya haraka, fanya haraka, kwa sababu wamegusia pale vitu ambavyo mimi sivipendi.
Kabisa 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 kabisa.
Tunaelewana vizuri?
Amina kubwa.
Yaani nilichokijibu nilijibu hivi, yawezekana alishatenda mambo mengi kwa watu, lakini hapa Mungu naye alikuwa amemwekea ukomo kwamba utakula vya watu kule, ila ukomo wako utakutana na Yesu,
Wewe kabisa. Utarudisha, utarudisha, utarudisha
utakutana na Yesu la mbinguni ambalo haliogopi.
kabisa.
Makofi utakula na kurudisha utarudisha.
Wewe utarudisha.
Hata wewe kwa adui zako kupiga unampiga na vilivyo vyako anarudisha.
Ndio. Wewe atarudisha kwa jina la Yesu. Nipite kama una tayari arudishe.
Anataka paza sauti, ambie Mungu, mimi kunyanyaswa imetosha, kudhulumiwa imetosha, magonjwa imetosha, kuumia kumetosha.
Amina. Ndio. Amina kubwa. Yes.
Kuanzia leo nataka ushughulike na maadui zangu waliokuwa wananinyanyasa, shughulika nao.
Nyanyuka, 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 nyanyuka. Nyanyuka kwenye hicho kitu, mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Nyanyuka, nyanyuka, pasua ardhi.
Sijui unaelewa.
Amina kubwa.
Kuna wakati paza sauti, Mungu ashughulike na maadui zako.
Amina. Asante Yesu.
Nikwambia mtu wa Mungu, kuna jeraha ambalo linaweza likafutika kabisa, lakini kuna jeraha Ambalo halifutiki.
Ndio Yesu. Yes.
Ni kweli Biblia inasema ukisamehe sahau.
Ndiyo Bwana. Yes.
Ukisamehe ufanyeje? Huwa kuna vitu vingine havisahauliki, ila kwa neema tulionayo tunajisahaulisha tu, lakini moyoni hakuna alikumbuka.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa, Bwana Yesu.
Hivi mfano wa kawaida,
Ndiyo Bwana. Yes.
Mama Kibatala aliua mwanawe kiuchawi na ukamjua kwamba ni fulani.
We. Wewe.
Hivi unafikiria hata Biblia inavyosema samehe 70 mara 70 na usahau, huyo mtu atatoka kichwani?
Hapana. Yes.
Na watu hawajanielewa.
Yes.
Namaanisha hivi, ni mume wako unayempenda sana, ulimwamini.
Hapo.
Unajua kuna watu wanaamini 500% sio 100. Unaelewa vizuri eh? Unamwamini kabisa huyo mume wako, alafu siku moja ukamfuma mahali picha na Mungu wako, niambia hapo kajeraha ataondoka.
Yes. My. Yes.
Na mmoja hanielewi, atanielewa tu.
Yes. Ataelewa. Ataelewa.
Ni mahali ulimwamini mtumishi sana kama unavyoniamini mimi, alafu siku mfumaniwe, alafu ni mtu ambaye ulimwamini, ulimwamini, ulimweka rohoni, hapo kajeraha unahisi katatoka kirahisi?
Yes. Yes. Hapo.
Yaani atitokee mtumishi mwingine aje akuhubirie, kwa sababu kuna neema kubwa uliyomwamini huyu mtumishi.
Ndio. Aha.
Yaani ulimwamini zaidi ya, halafu leo huyu mfume anafanya mambo ya ajabu,
Yes. Ndiyo Bwana. Aha. Yes.
kuja kutokea tena umwamini mtumishi sio kirahisi,
Yes.
sio kirahisi.
Yes. Asante. Hapo.
Namaanisha hivi, ni vitu vya thamani.
Aha.
Na maana leo huyu anaingia kwenye majuto ya kujuta kitu cha miaka 50 zilizopita.
Yes. Kabisa.
Kuna mtu anaelewa?
Yes.
Miaka 50 zilizopita.
Amina.
Ina maana leo ndo anakumbuka kabisa kwamba ina maana lile jeraha halijafutika la miaka, kwamba nilikosea kwenye miaka 50.
Aha.
Ingekuwa hivyo basi Mama Penina angefuta kabisa kwamba kwa kweli hayo mambo nishasamehe na wala hakuna chochote ninachojutia, yani niko vizuri.
Aha. Aha. Yes. Kabisa. Amina.
Lakini kila mmoja, kila akitoneshwa, hata leo tu ikitokea mzee Chidau kaja pale kaongea ongea, tayari utakuta oh, yani na ndio maana yani mpaka leo najuta, nakumbuka usia wa mama.
Yes. Aha. Hapo.
Sasa ukagusa kanini? Sasa kama wewe ulishazoea kusamehe na kusahau, hata mtu akikukosea, yani ulimwazimisha mtu fulani ka change, hakukurudishia, akija tena kukopa mkopeshe, asipokurudishia akirudi tena mkopeshe, wewe mtu hakusahau.
Ehe. Hapo. Aha. Hapo sasa. Wewe.
Tuone maisha yako yatakuwaje.
Hapo. Hapo.
Kuwa na kumbukumbu ya jeraha ndio inamfanya mtu awe na ufahamu.
Amina kubwa. Amina kubwa.
Kuna mtu sijui anaelewa.
Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza.
Ukiwa na kumbukumbu ya jeraha lolote, ndio huwa linamfanya mtu awe na kumbukumbu. Lakini bila jeraha hivi, mfano tunajua kuna watu wengi sana wamepitia kwenye swala la mahusiano.